Mwanamke anaye jali mapambo ni mzigo kwa familia na mume wake, lakini mwanamke anaye jali uhalisia wake ni tunu kwa mume wake. Ukiona una mwanamke anajali mapambo, akiamka asubuhi tu ni kujisafisha vizuri, anajipamba pamba marangi rangi haya ya nyumba, hiyo ni mzigo kwenye familia utakayoianzisha na wewe mwenyewe mwana.
Ndiyo.
Mwanamke ambaye anafaa kwenye familia ni yule mwanamke anayejali usafi wa mwili na akili, sio usafi wa kupaka mwili rangi na kuvisha manywele ya waliokufa.
Ni kweli kabisa mama, kweli kabisa, hujakosea mama.
Hebu angalia wale watu wengi mnaita wa Bongo Flava, hata hawa watangazaji wanaojifanya wa kisasa hivi tu, ndoa zao hazidumu, sababu iwa ni mizigo kwa waume wao wenyewe wanajali fashion. Kwa kweli mwanangu, We kila siku mwanamke unaamka unajali fashion, unadhani utaenda wapi? Utawaza familia kweli? Unawaza uonekane vipi kwa watu? Unawaza utrendi nini? Unasema kutrendi. Hii dunia mwanangu ni kujitambua. Dunia ukishindwa kuacha misingi kamili kwa familia yako, utakuwa umezaa familia ya laana yenye umasikini mpaka kufa. Sasa kama tu msasi anasaa mtoto, mtoto anapoenda kujitafutia eti msasi tena anamtegemea mtoto, sio ni laana?
Afrika ndo hivyo mama.
Lakini msasi tena baada aache huyu mtoto andae misingi ya kisasi chake kingine kiche kiwe na mafanikio, anamnyonya kwa kutaka kusaidiwa pesa na mtoto wake. Ndio maana familia nyingi za Afrika ni masikini. Mwanangu, wewe ukipata pesa nenda, tusikutegemee. Na nisikutegemee kabisa, pambana. Ukikumbuka kuniletea kashati, nitashukuru.
Mzazi anakwambia kajitegemee, sijui ajui maana ya kujitegemea. Kujitegemea ni kutokutegemewa. Kule ukienda ukijitegemea, utategemewa na wale ulioanza kujitegemea wakiwa kwako.
Sitotaka kitu chako chochote, ujichenge. Maana saa nyingine wasasi tunarudisha nyuma watoto wetu kwa kutaka watusaidie. Basi kujua huyo mtoto anakaa kitu katogo na yeye ajichenge aweze kuja kusaidia familia yake baadaye, nayo ijisaidie huko.
Umeona?
Mimi sitaki msaada wako wowote. Jipambanie mwanangu. Ukibanikiwa, ubanikiwe. Sijasaa laana, mimi nimezaa baraka.
Ila sasa Afrika sisi vijana wengi tunaogopa laana. Inatangulizwaga maneno, nitakulaani, utalaaniwa na wazazi. Hakuna laana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu kama umesimamia haki. Unapozaliwa na familia fulani, sio lazima familia ikutegemee.
Unamwona kama mama Wandiki anasumbua kila siku mtoto wake na kale katuka. Oh mwanangu sijui nini. Sasa anashindwa hata kujituma, amekuwa msiko tena msito, amekaa kwenye kichwa cha mtoto wake. Kisa tu ni mtoto wake. Huo ni kuweka laana na mikosi kwenye visasi na visasi. Ukisaliwa kwenye ukoo au kwenye familia inayokutegemea, chuo umesaliwa kwenye kisasi cha shida na dhiki milele, ziki ambayo haitoisha. Hiyo siki huwa iishi. Siki ya kila siku kutegemewa na wazazi.
Sio lazima familia ikutegemee. Kikubwa kuna kile kitu asante ya mzazi, ujisikie kutoka moyoni. Ni sana sadaka kwa Mungu. Sadaka ya kulazimishwa hiyo Mungu agaipokei. Ila sadaka ile ya kujitolea kutoka moyoni mwako ukaitoa mbele za Mungu, Mungu ipokee 100%.
Utahangaika, utahangaika, lakini ufanikiwi. Sababu utapata kidogo wazazi. Unataka kuchichenga kidogo mzazi. Umetaka kufanya nini mzazi amelia. Ni lazima mwasaidie wazazi kwa moyo wenu wenyewe. Si kila saa mzazi ni kulia na kukupa mzigo wote wa familia. Pale kuna mtoto wa mtoko wako, ataomba pesa mtoto wa mtoko wako amekueje. Sijui kuna mtoto wa nani, ataomba pesa kwako. Hapo utakucha ube masikini mwanangu. Hebu nenda ufungulie zile ng'ombe zote zinachunga chunga hapo nje. Mama ngoja mimi nikafungue.